Naam, 80% ya trading ni mindset na 20% pekee ndo technical analysis. Na kama unabisha, niambie kwa nini 90% mpaka 95% ya traders ambao ni beginners wanapoteza hela kwenye haya masoko ya kimataifa, na wanajua perfect kuhusu technical analysis, wanajua kufanya analysis kwa kutumia technical analysis. Kwa nini wanapoteza hela? Ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye channel. Hapa ni MPG Forex, jina langu naitwa Jobson Edward na kumbuka it's all in the mind. Okay, kwanza kabisa ningependa tufungue mazungumzo yetu kwa kuizungumzia technical analysis. What is technical analysis by the way? Technical analysis, huu ni uchambuzi wa masoko kwa kutumia njia za kiteknikali. Njia za kiteknikali au mbinu za kiteknikali zipo nyingi mno. Kuna indicators zipo zinakuwa termed kama technical analysis. Kuna hizi vitu kama support, resistance, demand, supply, vyote hivi vinakuwa termed kama technical analysis. Na mara nyingi technical analysis tunaifanyia kwenye chart. Pale pale kwenye chart tunafanya technical analysis. Lakini kitu kikubwa ambacho unatakiwa kujua kuhusu technical analysis ni hivi. Technical analysis inatuambia kuhusu bei ilipotoka, inatupa price ya nyuma, bei ilipotoka. Na technical analysis wala haituambii kwamba bei inaenda wapi, inatupa past, haitupi future. Hapo ndo naonaga beginners wengi wana mislead, wanachanganya. Mtu anaiamini technical analysis 100%. Sisemi kwamba technical analysis ni mbaya au usitumie, ina function some of the time, lakini haita function some of the time. Lazima ujiandae kwa hilo. Na ndio maana tunasema kwamba 80% ya trading ni mindset na 20% pekee ndo hizo technical analysis. Sasa basi, kwa sababu technical analysis inatuambia juu ya past price, bei ilipotoka, na hilo wala halina uhusiano wowote ule na bei inapoenda. Yaani kwa kujua kwako wewe kwamba bei ilipotoka ilikuwa ni 2000, sijui 2500.0, haina uhusiano kwamba itakufanya ujue kwamba bei itakapoenda itakuwa ni shilingi ngapi. Kila wakati, kila muda soko ni la kipekee sana. Yaani hakuna technique, hakuna robot wala hakuna binadamu ambaye anaweza kufanya prediction za kujua kwamba soko litaenda wapi baada ya sekunde moja tu. Hakuna. Soko ni la kipekee. Unatakiwa kujua kwamba soko linatembea kutokana na forces za demand and supply. Demand na supply ndo vitu ambavyo vinalitembeza soko. Demand ya pesa fulani ikiwa kubwa sana, ina maana kwamba watu wakiwa wanaidemand sana hiyo pesa, basi hiyo pesa itapanda thamani na bei yake itapanda. Lakini supply ikiongezeka juu ya hiyo pesa, supply ikiwa kubwa juu ya hiyo pesa, basi hiyo pesa lazima itashuka thamani. Kwa hiyo kwenye market, demand and supply, hivyo ndo vitu vinavyofanya soko litembee na sio technical analysis. Naongea hivi kwa sababu unaona beginners wengi wana concentrate 100% na technical analysis. Yaani wanaamini kwamba technical analysis basi ukishajua zile support resistance, ukajua Fibonacci retracement, ukajua kuchora zone na vitu vyote hivyo, tayari wewe you are a good trader, which is not. Hauwezi ukawa good trader kwa kujua technical analysis. Utawin some of the time, lakini mazingira yakibadilika kidogo tu uta lose. Lakini licha ya hivyo, tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia kwa nini trading ni game ya mindset na kwa nini 80% ya trading ni mindset. Lazima ujiposition kutumia mindset analysis ndo utaweza ukafanikiwa kwenye forex trading. Lakini ukiconcentrate na technical analysis, you are done. Technical analysis ni muhimu kuijua na ni nzuri kuijua, kwa sababu ukijua technical analysis, kutokana kwamba hawa mabenki na hedge funds wanaifanyia manipulation technical analysis, ukijua itakusaidia sana wewe kuweza kucheza kuwafuata hawa mabenki. Sio uijue kwa maana uifanye yenyewe jinsi inavyotakiwa kufanya. Ukifanya kama inavyotakiwa kufanywa technical analysis kama ilivyoandikwa kwenye vitabu vyako hivyo, maana yake ni sawa sawa na 95% ya traders ambao wanapoteza hela kwenye masoko. Wanajua hiyo technical analysis yote ambayo na wewe unaisoma. Vitabu vyote hivyo, sijui Candlestick Bible, sijui How to be a Trader, Learn Trading in 5 Minutes, vyote hivyo vitabu, hizo PDF, kila mtu anazo, watu wote wamesoma. Unadhani kuna mtu ambaye hataki kutengeneza hela? Kila mtu anataka kutengeneza hela. Na trading haijaanza leo wala jana. Kwa hiyo watu wameshasoma hivyo vitu, wameingia kwenye masoko, wamechezea za uso, wamekaa, wameacha, wengine wamequit, wengine wameendelea, wamekuja wamegundua kwamba kuna nini kinachofanyika nyuma ya pazia, na waliokuwa na uvumilivu wameendelea kustay kwenye game na wamekuwa washindi, wamegeuka kuwa washindi.
Unaona? Kwa hiyo sasa tunasema kwamba 80% ya trading ni mindset na sio technical analysis. Technical analysis ina asilimia chache sana kwenye trading na ni 20% tu. Na kama unabisha nijibu lile swali langu nilokuuliza mwanzoni kwamba kwa nini traders wengi 90% mpaka 95% wanapoteza hela kwenye haya masoko ya kimataifa. Katika kila broker ukitembelea katika website za mabroker, broker yoyote yule, nenda kwenye website yake utakuta notes kwamba 90%, 95%, wengine 80%, 85%, 70% wanapoteza hela. Hao ni retail trader, mimi na wewe. Kwa hiyo ndo maana kuna umuhimu sana wa kutumia mindset analysis, kwa sababu mindset analysis hii ndo itakuposition wewe kuweza kujua kwamba bei itaenda wapi ama bei inaenda wapi. Kutokana na mindset analysis, manake unadili na players, unadili na players kwenye market, watu wanaocheza kwenye market. Umeona, na players kwenye market ndo hao tunaowazungumzia, professional traders, hedge funds, banks, unaona, na makampuni hayo makubwa. Kwa hiyo mindset analysis itakusaidia wewe kujua michezo ya hawa watu, na ukijua michezo ya hawa watu hauwezi kupingana na hawa watu. Kumbuka kwamba adui wetu kwenye trading ni mkubwa mno kiasi kwamba hatuwezi kupingana naye. Tunachotakiwa kufanya ni kumfuata, kwa sababu adui yetu ndo anayeipeleka trend anapotaka iende. Akitaka ishuke itashuka, akitaka ipande itapanda. Huwezi kukabiliana na huyo adui, ana mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunavyosema kwamba mindset ndo kila kitu kwenye forex trading, tuna maana pana sana, kwa maana kwamba technical analysis it is manipulated. Technical analysis yote inafanyiwa manipulation na hawa big players kwenye market. Solution pekee ya wewe kuweza kufanikisha ni kutumia mindset analysis. Sasa nini maana ya mindset analysis? Twende kwenye slide inayofuata. Okay, mindset analysis hii ni aina ya uchambuzi ambao una base kuangalia big players ambao ni hedge funds, banks, institution traders wana react vipi kutokana na setup mbalimbali zinazojitengeneza kwenye market. Hapo ni lazima uwe unajua kuhusu technical analysis. Ndio maana nilikwambia kwamba technical analysis sio ya kuignore. Unaona eh? Technical analysis ina umuhimu, lakini usiitumie kama ambavyo ipo kwenye kitabu, kwa sababu inafanywa manipulation. Sasa unaikamata vipi manipulation? Ndio hapo lazima ufanye mindset analysis kwa kuangalia kwamba technical analysis imekuambia kwamba setup fulani ikitokea, kama ni double top, double bottom, basi price itaenda upande fulani. Sasa hapo unaingiza mindset yako kuangalia kwamba kama hawa watu ambao wanafundishwa hivi vitu kwenye vitabu na 95% ya hawa watu wanapoteza hela kwenye haya masoko, maana yake wata lose, ni losers. Formula ambazo wamezisoma ni zinafanywa manipulation. Kwa maana nyingine ni kwamba unakuwa unajua kwamba namsubiri kuona kwamba hawa hedge funds, banks pamoja na institution traders watareact vipi kwenye market. Kwa hiyo ukiona setup, manake unaangalia kuona kwamba reaction gani itakayotokea, kwa sababu setup unadhani unazijua setup ambazo umezisoma kwenye vitabu vyako vyote. Usiwe na haraka wala pupa ya kuingia kwenye trade. Ukiona setup, angalia kuona kwamba je, hawa big players kwenye market watareact vipi, wanareact vipi, kwa sababu kawaida ya hawa big player ni kukimbiza stop loss, wanazihunt stop loss, wanaziwinda kweli kweli stop loss. Unaona? Kwa hiyo ukiwa unatumia hizo techniques za kwenye vitabu, always utakuwa unatolewa kwenye stop loss, utakuwa unatolewa na hasara. Jifunze kufanya mindset analysis. Mindset analysis unachanganya technical analysis, fundamental analysis na your own analysis. Analysis kutoka kwenye kichwa chako mwenyewe. Lakini hiyo analysis kutoka kwenye kichwa chako inakuwa inazingatia technical analysis, lakini kubwa zaidi inamzingatia huyu big players kwenye market atareact vipi kutokana na hiyo setup. Kwa sababu kuna sometimes setup nyingine kama double top, double bottom zinaweza zikatengenezwa na hao big players ili kukuonyesha wewe kwamba bei itaenda uelekeo labda wa kusell kutokana na kitabu kinavyosema, lakini matokeo yake bei ikaenda ikabuy. Ndio maana ni muhimu kufanya mindset analysis. Ukishafanya mindset analysis, basi unajua mchezo wao, na wewe kazi yako ni kuwafuata hawa big players ambao ni mabenki, hedge funds na institution traders, unawafuata kwa maana ya kwamba unajua kwamba ikitokea setup hii watafanya hivi, maana yake wewe unakuwa unawafuata wale watu, lakini ili uwafuate ni lazima uwe mzuri wa kufanya mindset analysis. Kwa hiyo na kuongezea hichi kitu leo kwamba mindset analysis ni kitu bora sana. Acha kutegemea technical analysis peke yake, jifunze kuchanganya na hizi mbinu zingine za kujua kwamba soko linafanywa manipulation, anayefanya manipulation ni nani? Ni big player. Basi lazima ujue kwamba big player anafanya michezo gani kwenye market, na lazima uijue hiyo michezo yake ili usiingie kwenye trap ya hiyo michezo. Hapo ndo utakuwa safe na utakuwa successful trader. Tuendelee kwenye slide nyingine. Kwa hawa participants wote niliokutajia ambao wana participate 100% kwenye forex trading au biashara ya trading, wakiwemo hedge funds, banks, institution traders na market makers wengineo. Sasa elewa kwamba this is a mind game. Hii ni game ya akili. Hii ni game ambayo inafanywa na watu intellectual sana. Hayo makampuni yote nilokuambia yameajiri watu ambao wana PhDs, wengine wana masters, wengine ni madaktari, wana elimu kubwa sana juu ya trading. Kwa hiyo tunavyosema kwamba hizi technical analysis zinafanywa manipulation, tunakuwa tuna maana kubwa sana. Unajua game ya forex trading ni yani interesting sana kwa sababu unatumia hela ili kupata hela, na pia hawa market makers ama hedge funds wanatumia hela ili kupata hela. Kumbuka kwamba soko lina move kutokana na forces za demand na supply, lakini pia kama orders za kubuy zikiwa nyingi kuliko orders za kusell, basi bei itapanda. Lakini kama orders za kusell zikiwa nyingi kuliko orders za kubuy, bei itashuka. Lakini hicho kitu chote, hiyo scenario yote nilokuambia, hedge funds hawa market makers ninaokuambia, hawa mabenki wana uwezo wa kuitengeneza, wana uwezo wa kuicreate kwa sababu wana mitaji mikubwa, wana pesa nyingi. Wanaweza wakaweka oda nyingi za kubuy, bei ikapanda, wanaweza wakaweka oda nyingi za kusell, bei ikashuka. Na hapo ndipo nguvu yao ya kufanya manipulation ilipo. Sasa elewa kwamba hii ni game ya mind. Mtu pekee ama trader pekee ambaye ataweza kuconnect kile kitu ambacho amekisoma au kile kitu ambacho amekielewa na kuweza kuchukua pesa kutoka kwenye soko ndo ataweza kufanikisha. Na ili uconnect kile kitu ambacho umekielewa na umekisoma na swala lenyewe la kwenda kuchukua pesa kwenye soko, unahitaji trading psychology. Bila trading psychology hauwezi kwenda kuchukua hela kwenye soko. Hapa nazungumzia consistently. Najua kuna bahati, unaweza ukaamka ukatrade huyo bei ikaenda upande wako ukapiga hela, lakini nazungumzia consistently kwamba kila wiki, kila mwezi unakuwa na consistent, unatengeneza profit consistent. Ndo ninachokizungumzia hapa. Sizungumzii lucky, najua lucky ipo na kila mtu ana bahati yake, na wewe pia unaweza ukawa na bahati yako, lakini kwa sababu forex trading ni kazi kama ambavyo kazi nyingine, unavyo manage account yako ya trading ni sawa sawa na mtu anaye manage duka lake la nguo. Kwa hiyo you have to be specific, lazima uwe na rules fulani ambazo zinakuongoza katika hiyo biashara yako, kama ambavyo mfanyabiashara yoyote ile ana sheria ambazo zinaiongoza biashara yake. Naongea haya kwa sababu watu wengi wanaichukulia trading poa, yani wanakuja wakiwa na expectation kubwa sana za kupiga hela haraka haraka, get rich quick. Hiyo ndo point ambayo inaenda kufuata kwenye slide inayofuata, jinsi gani traders wengi wanakuwa na ile mindset ya kupata utajiri kwa haraka, na hiyo mindset wakiingia nayo kwenye trading inawaharibu, wanachoma account, wana quit kwenye trade kwa sababu ya kutaka kutengeneza hela kwa haraka. Wengi sijui kwa nini, lakini wengi wanafikiria kwamba forex trading ni biashara ya kupata hela kwa haraka haraka, yaani ukiingia tu unapiga hela unaondoka. Sasa twende kwenye next slide ili twende tukaeleweshane vizuri zaidi kwamba forex trading ni biashara ya aina gani na unavyoingia kwenye trading Uweke expectation ambazo ni realistic. Weka real expectation. Usiweke expectation ambazo hata katika hali ya kawaida haziwezi kufikika. Usiweke matarajio ambayo hata ukisema ufungue duka lako la nguo hauwezi kufikia. Weka matarajio ambayo yanafikika. Okay, twende kwenye next slide. Okay, nadhani watu wengi sana wanaingia kwenye forex trading wakiwa na expectation kubwa sana za kutengeneza hela ndani ya muda mfupi sana, hela nyingi. Ni kwa sababu ya jinsi biashara ya forex ilivyokuwa portrayed kwenye hadhira, naweza kusema hivyo, kwenye jumuiya ya watu, kutokana na mambo ya mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, basi forex trading imekuwa ni kitu ambacho kinawaonyesha watu kwamba unaweza ukapata utajiri kwa haraka sana. Unaona eh? Nadhani utakuwa ushaona watu wanapiga video, wanaonyesha video wakiwa na magari makubwa, wakiwa na nyumba nzuri, wanakuambia kwamba fanya biashara ya trading utatajirika kwa haraka na vitu kama hivyo. Unaona, hata mimi pia watu kama hao niliwasikia sana mwanzoni before nikiwa naanza safari yangu ya trading, nilikuwa nawaona na kweli walini inspire kwa sababu kila mtu nadhani anapenda maisha mazuri, unajua. Kwa hiyo nikaingia na mimi kwenye trading kwa sababu ya watu hao ambao nilikuwa nawaona wakiwa wana maisha mazuri sana, magari, majumba na nini, wakiwa wanasema kwamba ukifanya biashara ya trading unatajirika overnight, ukitumia strategy hii unakuwa tajiri ndani ya siku 2 au siku 3. Lakini ni kala za uso nyingi sana. Hapo ndipo nilipokaa chini na kuanza kuangalia kwa nini, nikaanza ku dig deep, kuanza kuchimba zaidi kama ambavyo mchimbaji wa madini anaenda underground na anachimba ili atafute nini hasa kilichopo. Kwa hiyo nilivyoingia deep kwenye hii biashara, nilivyoanza kufuatilia, nikaja kugundua kwamba kuna mambo mengi sana ambayo ni makubwa na ni mazito ambayo sikupaswa kuingia kuanza kutrade kabla ya kuyajua. Unaona? Kwa hiyo watu wengi huwa wanaingia kwenye biashara ya forex trading wakiwa na expectation kubwa sana za kutengeneza hela kwa haraka haraka, hela nyingi. Ni kwa sababu jinsi biashara yenyewe ilivyoonyeshwa kwenye jicho la hadhira. Kwa hiyo sasa ukweli ni upi hapa? Uingie kwenye forex trading ukiwa na expectation za namna gani? Nipo hapa kwa ajili ya kukupa jibu sahihi kabisa ili kuifanya safari yako ya forex trading isiwe complicated. Nisikilize kwa makini. Watu wengi wanakuwa wanataka kutengeneza profit kubwa kwa haraka ni kwa sababu wanasahau au wengine hawajui kabisa wajibu wa trader ni upi. Wewe kama trader unatakiwa kujua kwamba una wajibu wako. Kuna wajibu wa trader. Wajibu wako ni nini kama trader? Nisikilize. Wewe kama trader, wajibu wako ni kutengeneza au kugenerate consistent profit returns. Huo ndo wajibu wako wewe kama forex trader, ni kutengeneza profit consistently, iwe kwa wiki, kwa mwezi, miezi 6, kwa mwaka, lakini consistently. Never forget, consistently kutengeneza profit. Lakini pia haijalishi hiyo profit iwe kubwa, iwe ndogo, iwe minimum, iwe kiasi gani, lakini iwe profit, as long as ni profit. Na usisahau kwamba kwenye trading hatupimi, yani sio kuhusu bei au sio kuhusu pesa, ni kuhusu percentage na pip. Kwa hiyo kwenye trading tunaangalia pip pamoja na percentage. Kwa hiyo sio kuhusu pesa kwamba nimepata dola 100, nimepata dola 200, nimepata dola 300, no. Tunaangalia pips, leo nimekamata pips kadhaa, leo nimekamata pips kadhaa. Hicho ndicho tunachokipima. Kwa hiyo sasa, ili usifanye biashara ya forex trading ukiwa na mawazo mengi sana, ukiwa na stress kutokana na hizi expectation ambazo huwa watu wengi wanakuwa nazo wanaoanza biashara ya trading, unatakiwa ujue kwamba forex trader ana wajibu wake, na wajibu wake ni kutengeneza faida kwa mwendelezo wa muda mrefu, iwe ni kwa wiki anatengeneza profit, kwa mwezi anatengeneza profit, yani awe ana kawaida hiyo ya kutengeneza profit. Huo ndo wajibu wa trader, na huyo ndo trader ambaye anakuwa success. Sasa Hii profit ambayo tunasema kwamba ndo wajibu wa forex trader kuitengeneza, ufunguo hapa ni kwamba ni kukamata profit kidogo kidogo, lakini zile regular profit, kwamba unapata profit kwa mara kwa mara, ila profit ziwe small small, kidogo kidogo, lakini za mara kwa mara, profit kidogo kidogo mara kwa mara. Hiyo ndo siri iko hapo. Lakini beginners wengi wanaingia kwenye forex trading wanageuza hiyo mindset, wanataka watengeneze profit kubwa ndani ya muda mfupi. Hiyo ndio inayo cost, kwa sababu ukitaka profit kubwa manake risk management yako lazima itakuwa haina nidhamu, na risk management ikiwa haina nidhamu, basi utaumizwa vibaya mno kwenye haya masoko. Kwa hiyo siri ipo hapo, na institution trader ndo mindset ambayo wanayo kwamba wanakamata profit kidogo kidogo kwa muda mrefu. Unaona, kwa muda mrefu unakuwa target yako ni kukamata profit kidogo kidogo kwa muda mrefu, kwa wiki, kwa mwezi. Wewe unakuwa ukipiga hesabu zako unaona kwamba nimetengeneza wiki hii profit kiasi fulani, mwezi huu nimetengeneza profit kiasi fulani. Unaenda hivyo hivyo, unaenda unakuwa kadri jinsi unavyosogea mbele, unaenda unakuwa, unaanza kukamata pips kubwa, pips ndefu, pips nyingi. Lakini ukianza tu biashara ya trading afu ukaweka matarajio makubwa sana, maana yake ndo ile una deposit $10 alafu unataka upate $1,000. Uliona wapi? Hata kwenye biashara ya kawaida tu hiyo inaweza ikatokea. Ndo kama nilivyokuambia awali kwamba kuna bahati. Sipingani na bahati, nakubali kabisa kila mtu ana bahati yake na inatokea sana, lakini hauwezi ukaishi kwa bahati. Unatakiwa uishi kwa mfumo ambao unakuingizia pesa. Lazima utege mtego ambao unakuingizia pesa. Forex trading ni mtego mzuri sana wa kuingizia pesa, lakini unahitaji kuwa na elimu sahihi ya kuifanya biashara ya forex trading. Unaona? Kwa hiyo kikubwa hapa ni kwamba ukiweka malengo yako ya kwenye biashara kwamba mimi nataka nitengeneze faida kwa muda mrefu, sio niingie kwenye biashara eti niweke $10 afu nipige $1,000 nitoke, niondoke, niende nikafanye matanuzi, nikafanye mambo mengine. Hiyo mindset itakuua, hautoendelea, hautokuwa kwenye forex trading. Kuwa na mindset kwamba nataka niishi muda mrefu kwenye hii biashara, nataka niifanye, niizoee, niifanye kwa muda mrefu. Kwa hiyo target yangu ya kwanza ni kukamata profit kidogo kidogo na deposit $10, nikipata $15, 17 natoa na close na naingia tena kwenye position. Nikipata $18, 19 na close naingia kwenye position. Hivyo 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 unajikuta kale kamtaji kanakuwa kanakuwa kanaongezeka, kwa sababu umetarget profit ndogo, profit ambayo inaweza kufikika, realistic profit. Ni matarajio ambayo yanaweza kufikika kweli, sio matarajio yasiyofikika. Kwa hiyo ukiweka hiyo target itakusaidia sana kama beginner, itakusaidia sana, nakwambia itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Na usiweke ile mindset kwamba nataka niingie kwenye hii biashara kama ambavyo naona watu wana magari mengi, basi ngoja ni deposit $100 alafu ni target kutengeneza $10,000 au $15,000. Utaumia. Haiko hivyo. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa na nadhani utakuwa umepata kitu juu ya hii chapter yangu hapa ambayo nimetoka kuizungumzia, na nadhani tunakuwa tumefika mwisho sasa wa somo letu, na nadhani utakuwa umenielewa, utakuwa umepata kitu fulani juu ya hii biashara ya forex trading, namna jinsi tunavyo approach, namna jinsi unavyotakiwa kuiapproach ili ufikie yale mafanikio. Ukiapproach kama kawaida, kama kwenye vitabu vyako, basi itakuwa safari yako itakuwa bado ndefu sana ya kwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo all in all, I wish you all the best, na watakia mafanikio wote, na muomba Mwenyezi Mungu awajalie all the best.